Watu 22 wamefariki dunia mara baada ya kufukiwa na udongo katika mgodi wa dhahabu wa Ikinabushu uliopo katika kijiji cha Ikinabushu, kata ya Gilia, wilayani Bariadi, mkoani Simiyu. Tukio hilo limetokea tarehe 13 majira ya saa 11 alfajiri mara baada ya wachimbaji wadogo kuvamia katika eneo la mgodi huo uliosimamishwa uchimbaji kutokana na mvua zinazoendelea kunyesha katika eneo hilo na kuhatarisha usalama wa wachimbaji.
Watu walikuwa wamechimba, ikaonekana kwamba pameenda chini sana. Sasa mtaalamu wa RMO jana alikuja akaitisha mkutano hapa, akashauri kwamba huu mgodi sasa tuufunge, tuwagawie watu mawe ili waweze kupata pesa ya kuweza kufunga matimba. Kwa hiyo mgodi ukasimamishwa kwa maana ya kufunga matimba. Sasa tukaweka walinzi, tukaweka na mainspekta wetu. Sasa usiku kwenye saa 8 hivi wakaingia watu mle kufanya kazi, ambaye watu ambao wanatafuta maisha. Sasa walipo walinzi wetu na mainspekta wetu wakaja wakatoa taarifa kwa polisi. Walipokuja kutoa polisi watu wakaenda kuwakamata watu walio wengine, wanawaleta huku ofisini, kumbe kule wimbi lingine la watu wakawa wameingia tena. Sasa walipoingia tena ndo wakabanana zaidi, wakaji ile ngema ikawa imezidiwa, ndio ikawaponda watu.
Mule ndani waliingia vijana kuingia kuchimba bila idhini, yani bila utaratibu maalum. Taratibu zetu ambazo tunazifanya, waga mtendakazi anapoingia waga anasainishwa na kuingia. Kwa hiyo duara ilikuwa limezuiwa, waliingia kinyume na utaratibu wa uchimbaji. Baadaye wakapandishwa, walitolewa. Na nadhani tulitumia mpaka nguvu za walinzi kuwasogeza huko ofisini. Basi likawa limetulia, wakaguzi wakaendelea na shughuli zingine. Imefika saa 11, kumbe ule muda mazingira kutoka kwenye saa 8 na kuelekea saa 9 hivi, walirudi watu mle kupiga. Walirudi kupiga, walivuka danger na kuanza kupiga. Sasa mpaka mauti trench lilijikata muda wa saa 11 na dakika 6. Ipolia watu walikimbia kule kusema kwamba kuna watu wameponda.
Kwa mujibu wa kaimu kamanda wa jeshi la zimamoto na uokoaji mkoa wa Simiyu, Inspector Faustin Mtitu, amesema jeshi hilo likishirikiana na vyombo vingine vya ulinzi na usalama limefanikiwa kuopoa miili yote iliyofukiwa katika mgodi huo.
Tumefanya kazi moja ya kuhakiki kuona kama kuna watu ambao walikuwa wamesalia kwenye mgodi baada ya zoezi la jana kukamilika majira ya saa 2:30 usiku. Na zoezi letu la uhakiki limetuonyesha kwamba hakuna mtu mwingine ambaye amesalia kwenye mgodi huu. Kwa tunabakia na idadi ya watu waliopoteza maisha kuwa ni watu 22, wote wakiwa ni wanaume. Na zoezi naweza kusema kwamba tunalifunga rasmi sasa hivi kwa maana ya uokoaji, lakini tutaendelea na jitihada za kufanya hili eneo liwe eneo salama kwa kuhakikisha ile ardhi ya juu ambayo tunaona kabisa ni hatarishi inaweza ikaporomoka wakati wowote inaondolewa kwenye hilo eneo, na tayari tumeshapata mtambo wa kufanya kazi hiyo na kazi hiyo itaanza mara moja.
Hii ni Toka Zamani TV News Up to Date. Mimi ni Shehani Mzaina.